Ladies and gentlemen, kama kawa kama dawa, nakumbusha sikai tense, alafu mambo ya dunia sikawa kwa roho kwa kifo kikoa inatoka sababu hii dunia sisi ni wapituki. This is Mugicagi Brand ZC. Vipi vipi, na leo nimekuletea ka minisode ka story yangu. Leo hapa hivi tuko na TikToker content creator Splinter KE.
Before you continue, si TikToker.
Ehe, ni oh, tuko na content creator the goat himself Splinter KE.
Mi ni content creator. Ah, yeah.
Splinter, how are you?
Wasema, I'm good, I'm good.
Sasa salimiana huko.
How are you guys? My name is Splinter KE, content creator. Morio Morio tu au
Mbona hutaki kuitwa TikToker?
sifanyi content TikTok peke yake.
Oh.
Nafanya across social media platform.
Aha.
So I think mi ni content creator.
Aha.
I qualify to be a content creator.
Wow.
Yeah.
Kwa wenye hawajui maybe unaweza waambia hii content unafanya ni content inakaaje? Unajua content ni different.
Mi nafanya real life content, comrade, relationship, breakups, ni vitu yani real zenye mtu anaona kenye kitu ina happen kila siku kama heartbreak.
Mhm. Mm.
Hujaipigwa heartbreak?
Nishawahi but leo ni wewe tunaongelelea.
Ngoja, si ushaipendana?
Yeah, of course.
Siwe ni comrade. So ni vitu tu zina relate na real life.
Mm. Mm.
Yeah.
Ah, kuna mali niliona wewe ni director. Hebu tuambie that phase of your life, wewe ni director wa muziki, wewe ni musician pia.
Zi niliacha.
Kulikuwa aje? Tuambie about that life.
Bro bana, sidhani kama kuna kitu sijaifanya.
Aha,
Nishaikuwa musician. Si ati nishai, I'm still a musician.
aha, aha.
Ni ile sana nilifocus na content kidogo, like I more on content, nikaacha music. Juu music si unaelewa mambo yake, inakuanga ngumu.
Mm, mm, mhm.
So mi nilikuwanga musician kutoka high school.
Yes.
Hiyo ndio ilikuwa like nilikuwa naonanga siku moja ndakuwa OG. Unaona?
Khaligraph Jones.
Bana Omolo ni maso tu ndo ningetafuta kidogo na niweke mdomo hapo
Eh. Yeah, rangi iko.
hivyo.
Mm.
So nilikuanga na hiyo dream ya music after form 4.
Aha. Mhm.
Unajua mimi nilifanya 2019, so 2020 kukakuwa na COVID kidogo, tulikuwa idle idle.
Mhm.
So mabeshte zangu hapo kunichocha chocha. Hiyo time Gengeton ilikuwanga yo Gengeton bana iko juu juu.
Yo, yeah. Aha.
So nikasema acha tujaribu tuende studio. So tukaenda 2020 tukafanya fanya music kadhaa hapo, nikarecord audio tu.
Aha. Aha.
Nikarecord ngoma kama 7. Acha niseme hivyo, video hatu kushoot, but zilikuwa zinachezwa chezwa bali nishaenda show by the way, nikalipwa punch.
Mhm. Wow. Eh. Wow. Eh. Aha.
So after hapo nikadefy hiyo 2020 sikujoin juu ya COVID, kulikuwa na ile fear.
Aha. Mm.
So 2021 nikijoin huku.
Mhm.
Nikapatananga na msee fulani hapo, tukapiga content kidogo kidogo. Ndio tulikuwa na post kwa account yake, si kwa anga ile into content.
Mhm. Yeah.
Alafu nilikuwa nashikianga kamera. So I think nilikuwa director na cameraman kidogo kidogo.
Mm.
Nikashika ka kamera kingine kadogo hivi, kadao 6.
Mhm.
So after 1.1, you see tulisoma 1.1, then tukaenda long holiday hiyo 2021.
Yes. Aha. Aha.
So hiyo December nikienda home nilikuwa na kamera. Bana nilikuwa star huko kwetu.
Mm.
Ai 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 ai.
Kijana wa campus.
Hey, campus boy bana, nilikuwa napiga watu photoshoot na hiyo kamera, lakini hapo kapicha kidogo kanasumbua lakini.
Eh. Aha. Eh. Quality ilikuwa sawa.
So nilienda nikapata vijana wametoa ngoma huko.
Aha.
Vijana tu wa home.
Mhm.
So nikawashoot.
Mm.
Nilifanya video kutoka scratch yote mpaka scenes ni nini, nikakuwa director.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni I think 2021 December.
Mm. Na umesema ukarudi huko home. Hebu ambia wasee huko home ni wapi?
Home.
Eh.
Home ni Bungoma.
Oh.
Bungoma kuna Bungoma, lakini sasa
Mhm. Kuna ndani ya Bungoma.
kuna kidogo hapo chini kidogo, area hapo inaitwa Ranche.
Eh. Eh.
Si mbali sana na town lakini huwezi potea, lakini
Eh. Kuna nduthi?
nduthi iko.
Nduthi iko. Ah, basi.
So naenda na nduthi, but nduthi ni 5 ama 6 minutes kulingana.
Mm.
Mimi naendanga na 3. So ina depend mtu anaenda aje.
Oh. So si mbali sana.
Si mbali sana.
Mm. So umekuja campus, umeanza, umepata huyo msee, mmecollaborate ni nini, umemshutia. Ilifika aje ukaanza kufanya content wewe peke yako?
So iko hivi, nikikuja 1.2 hapo ndo I guess nishaijaribu. So nikafungua account, tukafanya video na huyo boys, ikaonwanga na I think 1 million.
Mhm. Mhm. Mm.
So nikatoka followers hapo 500 mpaka kitu 10,000, 12,000 hapo.
Mhm. Mhm.
So nikaona hii kitu yenyewe naweza jaribu.
Mhm.
So tukapiga piga kidogo nikaenda up to 17,000.
Mhm.
So tukaenda long holiday. Ah, not long holiday, tulikuwa tuna try same.
Mm.
Hiyo 1.2.
2.1, 2.2 tulitry same.
Oh, 2.1 na 2.2.
So after hiyo 2.1 kulikuwa na elections ya 2022, ndo tukapea nani?
Election za kusa. Aha. Oh, general election.
General, ndo tukapea nini, akapita.
Eh. Ehe.
So hiyo time ule boys nilikuwa na do, nikashika cameras na mastand ni nini, but huyu boy akanitoka na akadefer, akanitoka vitu zote.
Ehe. Yeah. Wakakutoka vitu za ulishika.
So nikikuja
Ah, goja goja, alikutoka toka aje?
si aliingia nazo nyasi, alikuwa nazo, so kurudisha akataka kurudisha na akadefer, una get?
Oh. Tuseme huko mwerevu sana hiyo time ama? Ah. Oh. Yeah.
So 2.1 nilikuwa na stress, bro, sikuwahi shoot.
Aha.
2.2, 2.2 ikiishaisha, account iko but ni dormant.
Aha.
2.2 ikiisha, nikakutana na huyu msupa, unamjua, eh.
Koko.
So tukaanza kupiga na yeye content. 2.2 kuona bana, there is 227,000 to celebrate bana, eh. Tukaenda long holiday, kazi ka 3.1.
Ikaisha. Mbona hukushoot kwa long holiday?
Nishajaribu zikakataa bana, nikasema, ah, wacha ni focus na attachment bana, hii mambo ya dunia wacha niachane nayo.
Aha.
So tukaingia 3.1.
Aha.
After tumerudi sasa, tuka reunite na team, tukaanza kazi.
Aha.
Tukapiga tukapiga tukapiga, bana, tukaanza kuona tukakula ma 200K views, 500. Ah, sasa nikaona hii kitu kumbe nitajaribu.
Inaweza enda.
So hiyo 3.1 nikapata ka gig fulani hapo kadhaa, si pesa mingi, lakini hata ilikuwa mingi, thao 9. Bana, for the first time nasema, ah, kumbe content inaweza lipa, mtu wangu.
Inalipa. Aha. Aha.
So 2 point hiyo 3.1 nikajaribu 3.2, tena tukaingia long holiday tena but nilijaribu jaribu, nilijaribu jaribu, though nilikuwa na eye complication, so sikuwa na shoot.
Aha. Ikaenda chini sasa. Aha. Aha.
Kuna time karibu macho itoke, lakini kwa neema ikarudi.
Oh, ulikuwa msick. Aha.
So hiyo time sikuwa na shoot ile. Nilikaa huko hadi mwezi wa tano, ikaribia mwezi wa sita, so nikaumia macho, nikaenda home.
Aha. Aha.
So kufika home hiyo mwezi wa sita nilikuwa msick msick hivi, kuona, kung'ang'ana kuona, so nikaacha pia.
Aha. Aha.
So nikienda long holiday mwezi wa saba, ah, no, long holiday, napenda long holiday. Anyway, nikatafuta attachment ya one month.
Aha.
So nikaanza kujaribu na shoot weekend kidogo kidogo, ku maintain tu account iko active.
Aha. Aha. Yes.
So tukarudi tena 4.1. Hivyo hivyo.
Na umesema umefanya attachment mara mbili. Kwani unafanya course gani kwanza?
Eh?
Eh, tuulize hapo.
Si, course si necessarily, but nimefanya hospitality.
Yes.
Tunakuwa na attachment mbili.
Oh, ah, wow.
Ya second, after second year na after third year.
Aha.
Na intern ya after fourth year.
Internships after fourth year. Sasa huyo umepiga nini, account imeanza kugrow. Unaweza sema ni challenges gani zenye umepitia?
Ni mingi bana.
Aha.
Kuna expectations, kuna unajua ukifanya kitu lazima kuwa na expectation.
Aha.
For example, saa hii sema ukifanya kazi una expect nini?
Si mshahara.
Eh. So unafanya, lakini hiyo hakuna, una get, hakuna.
Aha. Oh, yeah.
Alafu real life na social media, unajua mtu anaona kuna followers huko, anaona, kijana bana ako mafuta ati bana nini.
Tajiri, tajiri.
Kwanza watu wa home, unajua sasa siwezi pigia mtu wa home sasa ni muombe atajua, anaambia, ah, wewe msanii mkubwa bana, wewe uko na So unaona, inabidi tu umetulia.
Aha. Celebrity.
So challenges ni more production, kuwase work now, bado tu pia kuona si ni kazi tu.
Yeah.
Ni kazi.
Oh.
So inasumbuanga in that way, but all in all ni kujaribu kupush, unaweka God mbele. Ah, inajipa tu.
Na saizi mafans wako wanafaa expect nini sasa from kwako?
Sai, kwanza mafans wangu sai wanajua nimelala bana. Unajua sijawapea content, sijawapea by the way. But ni kuri re-strategize kidogo juu tulikuwa na issues hapa na pale. Team tulikuwa nayo kidogo, si unaelewa. Hapa mambo ilienda hivi. So maybe we are trying to work on our own. So maybe we expect two solo contents like zile nafanya peke yangu.
So there's something different and new inakuja.
Different. So nataka kujaribu content za kuongea hivi nione kama ninaweza kuwa funny ama but najua naweza, so ni kujaribu, kujiaminia mdo wangu, ni composure na confidence, yeah.
Na kujiaminia muhimu. Yes. Aha. Na before tumalize sasa, nini ukumotivate kufanya hizi vitu?
Kitu ni motivate.
What's your motivation? Yes.
Sasa ndaacha nifanye nini?
Oh, tuseme una kazi ingine.
Si ati sina kazi ingine. Acha niseme hivi, ni passion, ni kitu napenda kufanya.
Aha. Yeah.
Juu si ati ni mzazi aliniambia, wewe unaweza kuwa content creator. Si alisikia mimi ni content creator.
Na si kitu umesomea shule.
Si kitu nimesomea. So like tu ni hiyo passion. Ni kitu napenda kufanya. Hiyo ndio ni motivate. Alafu naona content iko na do Ukifanya tu fiti like social media, acha niseme hivyo. So ukichapa tu kazi fiti itajipa. So naonanga kuna siku nita click.
Wow. That is Splinter KE, mpenzi msikilizaji, in a very short time. Mfollow katika social media handles zote ni Splinter KE, si ndio?
Yeah.
Alright. Tuonane. I am Mugicagi Brand ZC. Vipi vipi?
How are you?
I'm good.
Oh, thank